Visa vipya 1,048 vya COVID-19 vilinakiliwa leo kutoka kwa sampuli 8,660 zilizopimwa na kufikisha idadi jumla ya maambukizi nchini kwa 75,193. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa visa 408 vya maambukizi mapya ikifuatwa na Kericho kwa visa 84, Mombasa 80, Kiambu 71, Busia 52, Migori visa 36, Uasin Gishu 35, ilhali kaunti za Kisumu na Machakos zilinakili visa 25 kila moja. Wagonjwa 19 zaidi waliaga dunia na kufikisha jumla ya vifo vilivyosababishwa na ugonjwa huo humu nchini kwa 1349. Wagonjwa 326 zaidi wamepona na kufikisha jumla ya watu waliopata nafuu humu nchini kuwa 50,984. Wagonjwa 1114 wamelazwa hospitalini na wengine 6332 wanapokea huduma wakiwa nyumbani. Wagonjwa 52 wako kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi, 28 wakitumia vipumulio na wengine 24 wakipokea hewa ya oksijeni. Wagonjwa wengine 71 wanapokea hewa ya oksijeni wakiwa katika wadi za kawaida na mwingine mmoja yuko katika chumba cha huduma maalum. Takwimu hizi zimetolewa wakati watu 80 waliofumaniwa wakikiuka kanuni za kudhibiti COVID-19 kwa kujivinjari kwenye baa baada ya saa 3 walishtakiwa. Washukiwa walikiri makosa isipokuwa mama mmoja na watoto wake ambao waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000. Waliokiri makosa walitozwa faini ya shilingi 3,000 ilhali wenye baa hizo walitozwa faini ya shilingi 10,000.